Praise God.
Mungu atukuzwe.
The wise men said,
Yule mamajusi akasema, mamajusi alisema,
the wise men said, we have seen his star
tumeona nyota yake
and we have come
na tumekuja kumwabudu yeye.
to worship him. The messages themselves, they explain the message.
Jumbe zenyewe zinauelezea ujumbe,
The titles.
Vile vichwa vya ujumbe tu.
We have seen his star and therefore we have come to worship.
Tumeiona nyota ya, na kwa hiyo ngoja kidogo, ngoja kidogo jamani. Tumeiona nyota yake nabii, nasi tumekuja kumwabudu yeye Kristo.
Because when we saw his star,
Sababu tulipoiona nyota yake ile pale, nyota yake, tulipoiona nyota yake ilikuwa ni ishara kwamba Masihi yuko duniani.
it was a sign that Messiah is on earth. So we have come to worship him.
Kwa hiyo tumekuja kumwabudu na Masihi.
We don't worship the star.
Hatuabudu nyota yake.
Shadrach, Meshach, and Abednego could not worship Daniel.
Shadraka, Meshaki na Abednego wasingemwabudu Danieli,
But there was a man who joined them in the furnace.
lakini kuna mtu aliyejiunga nao kwenye tanuru la moto.
That one is worthy to be worshipped.
Huyo anastahili kuabudiwa.
I found a certain man in a certain church,
Nilikuta mtu fulani kwenye kanisa fulani na alikuwa anasema
and he was saying, we don't worship Jesus of Nazareth.
hatumwabudu Yesu wa Nazareti.
He lifted up this picture.
Akainua picha hii akasema hatumwabudu huyu hapa,
He said, we don't worship this one. This prophet of Galilee, we don't worship this.
huyu nabii wa Galilaya hatumwabudu huyu,
Because he was only a vessel of God,
sababu yeye alikuwa tu ni chombo cha Mungu kama ndugu Branham alivyokuwa chombo cha Mungu.
like Brother Branham was a vessel of God. I was with Pastor Mbaza, you know I'm speaking the truth.
Nilikuwa na mchungaji Maza, unajua ninasema kweli.
He said the people who worship this one,
Akasema watu wanaoabudu huyu
they are the same with those who worship that one.
ni sawa sawa na wale wanaoabudu Nabii Branham.
I differ.
Nina tofautiana, nilitofautiana.
This one was worshipped even when it was in the manger.
Huyu hapa aliabudiwa hata alipokuwa kwenye hori.
We have come to worship him.
Tumekuja kumwabudu yeye,
And they did.
na walimwabudu.
But Brother Branham not accept worship.
Lakini ndugu Branham asingekubali kuabudiwa.
Those who worship him, they are doing a lot of, I don't know.
Hawa waliomwabudu ndugu Branham,
Maybe let me close with that.
hebu labda nimalizie na hii.
Listen, Brother Branham, in the Son of Man being revealed,
Sikiliza, ndugu Branham katika mwana wa Adamu akifunuliwa, ni kweli
it is true, when Christ was on earth,
wakati Kristo alipokuwa duniani,
the only star that could reflect him
ile nyota pekee ambayo ingeweza kumwakisi yeye ulimwenguni ilikuwa ni William Branham.
to the world was William Branham. But he was not bottled.
Lakini sio kwamba Kristo alimiminwa mzima,
That all the fullness.
kwamba utimilifu wote wa Mungu.
He was a reflector, thank you.
Yeye alikuwa tu anamwakisi Mungu.
He said he is here
Alisema yeye yuko hapa
and is not 2 meters from where I am.
na hayuko mita mbili kutoka niliposimama. Kwa hiyo huu mwili ambao ungeweza kula, ama ungeweza kunywa,
So, this flesh that could eat, that could drink, 6 elements
zile elementi 16, hicho ndicho tungeweza kuona sisi,
is what we could see. But it was a reflector,
lakini ilikuwa tu ni kiakisi, ni kiwakilishi tu, kiwakilishi cha kuonekana
a representative, a physical representative of the God who had come down to his church.
cha Mungu ambaye ameshuka kwa kanisa lake.
Not that he became God incarnate.
Sio kwamba nabii alifanyika Mungu aliyefanyika mwili.
Brethren, we are here to help one another.
Ndugu na dada, tuko hapa tusaidiane sisi kwa sisi.
Okay, just I want to read only one quote and I close.
Nataka kusoma nukuu moja tu afu nafunga.
For you to know that as you think, if someone comes and he thinks by putting Brother Branham in the position of Jesus,
Kama mtu akija na kufikiri kwamba kwa kumweka ndugu Branham mahali pa Yesu,
and he's trying to show that there he's showing how much he loves him,
na anajaribu eti kuonyesha kwamba kwa kufanya hivyo anadhihirisha jinsi ambavyo anampenda nabii,
I want to say that love is not appreciated.
na sitaka kusema kwamba huo uongo sio sahihi, huo upendo sio sahihi.
Brother Branham did not appreciate it,
Ndugu Branham hakukubali upendo kama huo, na Mungu haukubali upendo kama huo.
and God does not appreciate it. Listen to his words.
Sikiliza maneno ya nabii.
Many of you is well acquainted with Johnny Appleseed.